Kizazi cha nyoka, race de vipere. Hakika niko nachunguza mambo mengi, naangalia, naona dunia imekuwa pabaya sana. Zaidi sisi ambao tumekuwa katika hizi nchi za kigeni, hatupashi kuiga mambo mengi. Ndio tunapaswa kujiinspire, kuangalia vizuri wanavyovifanya. Kwa mfano kuchapa kazi, wanachapa kazi vizuri kweli, wanatumika, wazungu wanatumika, na pia wanaheshimu muda, saa, wanaheshimu muda, wanajitahidi kabisa. Na kuna mara kuna mengine mengine ambayo tunaweza kusema oda, wanajitahidi, lakini vitu vingi hatupashi kubaiga. Yaani kizazi ambacho kimemsahau Mungu. Kati yao kuna nchi fulani ambazo walileta Injili, tuseme Afrika, walihubiri Injili kabisa. Tunashukuru Mungu, walitukumbusha, walituonyesha njia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Ingawaje kuna wengine ambao walikuwa washamjua Mungu, Mungu alikuwa ashajifunua kwa watu, lakini walikuja kabisa kutukumbusha na kuambia wengine ambao walikuwa bado kumjua Yesu. Lakini mambo wanayoyafanya kwa siri, maandiko inasema hata ni aibu kuyaeleza yote, haiwezi yakaelezewa hivi hadharani. Lakini kati ya vitu ambavyo vimenigusa sana ni hii, wakati mtu anakufa wanaenda kumlunguza. Mi jambo linanishangaza. Siku moja niliendaka kwenda kuona, sikukuwa najua gisi binakuwaka, nilishiwaka nitafuta anguka. Tukaenda mahali pale ambapo wanalunguzaka watu, kulikuwa watu fulani fulani, vikundi vikundi. Kisha nikaona watu wamoja wanakuja na kakitu kama katermose kadogo hivi, nikaona wanaanza tupa vingi vinatoka mule nani majifu mumayani. Juu nikauliza ni nini, ase fulani ule mwenye banatupa pale mumayani. Na ule mwenye niliendeaka kuona alikuwa mwenzetu mwa tulikuwa tunasoma naye, binti mrefu mzuri, lakini bakakia muleta katermos kakitu kaivi. Yani niliona kabitu nitafuta anguka nizimie, kasema ah. Basi baadaye nikaanza uliza wamoja watu fulani fulani na wengine wa Kristo, wamoja kusema eti nashi tulichagua tutalunguziwaka incineration, abatatuzikaka mu hatutaki kuzikiwa mu budongo mabidudu maver manyoka kama ule mabidudu bumanyoka busike tukula omwe tuba tulunguzi. Yote ni mavumbi, ulikuja mavumbini utarudi mavumbini. Yani nilishio nikasema hii mapratike haziendani na neno la Mungu. Hawa watu haifai kuwaiga, wamemsahau Mungu. Na utaenda mumanyumba fulani fulani, muma chumba fulani fulani, utakutana mamiungu mamiungu mamiungu, babuda banani. Yani mara utaambia mtu juu ya Yesu, maki banaona Yesu kama vile adui. Siseme wote, lakini wengi. Kizazi kimemsahau Mungu. Utaambia watu juu ya Yesu. Mimi nilikuwa na juhudi hapo awali kwenda kuna hubiri watu, kuwapatia habari njema, kuambia kwa Yesu anawapenda. Mara nikikutana mtu mmoja, watu wawili, na baendea na bambia, wamoja watafurahi kusema ah, njoo mara kwanza bananiambia wananipenda, na wengine batanitukana, wengine bataniambia maneno naishiwa.
Lakini kitu yenye ilinigusaka moja ni kusema niliendaka baba mwa mzee hivi amekusha kukomaa, nikamwambia unajua Yesu anakupenda, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tutaanza ongea kwanza, tunacheka na angalia gisi ya kumuaborde, gisi ya kumuongelesha, lakini ananiambia madame, unajua mie tangu utoto mwetu mnyumba hakuna siku baliniambia juu ya Yesu. Ndio nilienda kwa masomo walikuwa wanasema bile, lakini voila nimezeeka. Leo ndio utaniambia niamini leo. Kaambia haiyakuwa nyuma. Hakuna wakati wa nyuma, tanke ungali hai, ungali mzima, unaweza ukaokoka. Yaani wazazi wamepotea wengi, hawaambii watoto wao, wanapoteza vizazi na vizazi. Kila siku watu wanaangamia, wanakufa, na wamoja na waendea wanatafuta kata roho kuambia juu ya Yesu bana. Wamoja wanasema wamoja hawajali, wanakataa. Mwingine namwambia juu ya Yesu, amini, nilikuwa najua kama atakufa. Bama unaona najua huyu hataishi. Unasikia ananiambia se kesho, kesho. Naambia leo baba yangu tafadhali. Kesho, kesho. Na gisa alikuwa anakufa. Ndio kuna wamoja wale wanatuita tuwaombee, wanapenda tuongee nao neno la Mungu, lakini ni wachache. Mataifa wanaangamia jameni.
Na hata kwenye mashule hizi masiku nimesikia wameanza kutoa kuru ya religio, yaani somo ya dini tuseme, wameanza kuitoa, wamependa kutia filosofi, yaani Mungu biko wenda wanamtoa pole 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 pole, na yengine mafasi bisha kuwa wazi wazi, banamkataa Mungu, ni maadui ya Mungu. Tusiseme Yesu tena, maana ukisema Yesu make hapana. Wapendwa, tukimbilie kwa Yesu, tujifiche mu Yesu. Yenye binakio kumbele ni bizito, tafadhali sana.
Utaona tuko na wenzetu wa kazi, lakini maneno wanayoyasema ni maneno tu machafu machafu mengi, sio ya kujenga. Kama ni banamuke biko nawaza tu ya banaume, biko nawaza tu ya sex, biko nawaza tu ya uzinifu, ya uasherati, ndio biko banasema bile, ndio banazoea sema sema sana. Make wengi wanaribu hekalu la Roho Mtakatifu sigara, manake wanavuta sigara, hapana. Na wanaona ni lix, haiko haya kabisa, kila mtu anaweza kavuta. Niko nasema kuko wachache, lakini watu wengi, taifa linapotea kila wakati. Tuko na watu wanakufa wanakufa, nasema Yesu, mbona mataifa wanapotea hawajui Yesu na wokovu? Unakuwa natumika na watu bamoja ni bana ni ba kuko ba homosexuel, ba lesbienne be banapendana fie binti kwa binti, wanaopendana binti kwa binti, mume kwa mume, mnatumika nao, na wengine wale njo wakuu wao wa kazi. Yaani tunazungukwa na kizazi kigumu sana.
Mara utasikia wamoja wako wanasema wakati wanakufa gisi watakuwa watageuka kama ni ndege, kama ni ng'ombe, kama ni make ndege yenye anapendaka wala kitu yenye anapendaka hapa duniani njo atakia rudia akisha kufa. Hiyo wanasema incarnation. Yaani mtu akikufa hakufake tu, lakini anageukaka na kuaka kitu fulani baadaye. Yaani kuko bitu biko mubichwa ya batu ajabu, na wengine wenye habakruare kukitu webiko baate bengine, yaani hapana. Dunia bandugu, mkijua benye biko mwa hii dunia ni mambo ya ajabu sana tena sana. Wengine wanajua tu wao wakifa watatupiwa tu mshimu mule mkaburi, na njo basi, na njo bana banakoka banajikaza sema baprofite maisha.
On vit qu'une seule fois. Maana hawajui kama kuko vya uzima wa milele, hawajui kama kuko hukumu baada ya kufa, hawajui, hawajui, hawajui. Wengine ukiwaambia ya kuwa kuko moto wa milele wakifa kama hawamwamini Mungu, hawamwamini Kristo, bataangamia milele, bataingia mumoto ya milele, banafurahi, yani bataniambia maneno ya ajabu sana. Oh, itakuwa mzuri waende mumoto sababu biko basiko nasikia tena baridi. Yani vitu vya ajabu, make batafurahi kwenda kule juu, kule njo kuko ambiance ya mingi. Yani na mengine siwezi nikayasema, ni mambo ya aibu. Batu wanapotea, wengi ni kama hawana akili, wengi ni kama vile wanyama, wanyama, wanyama. Hata walikuwa wamesoma, hata wafanye nini. Ndio maana wanasema pasipo Yesu wewe ni bure, bila Yesu wewe ni kitu bure. Hata ungalisoma cheo yako ni bure bila Yesu Kristo. Na pia ni wachawi sana, tena sana, uchawi wa ngazi ya juu sana sana, sababu mara ukisikia mambo ambayo watu fulani wanafanya, wala wanaenda uliza wakulaguza, wala wanaenda kusoma tuseme makarte, wala kusoma hii mabitu yao, make ni mabitu ya ajabu ajabu, vya ajabu ajabu, vya ajabu ajabu.
Ndugu yangu, wewe ambaye unamtegemea Mungu na kuresiste mwa hii kizazi hiki, mshukuru Mungu kwa neema yake. Yaani huku kuachana, divorce haiko kitu. Unaweza acha huyu unapendana na mwingine, na kumbe alikuwa unapendana na mtu leo leo na leo leo mnajuana. Yaani kuko ni hatari, yaani ni hatari. Natafuta kuambia watu tusiwaige. Tuko wengi ambao tunatoka huko kwetu Afrika tunakuja huku, tusiwaige. Na vya huku tusiende bibeba kwetu, tusiende ambukizana, ni vibaya sana. Lakini sikitiko ni kwamba kwetu nako bametuingilia, bamebeba vyabo munjia zenye banataka. Vile nimesikia gisi homosexualite, batu ba hisia moja banaanza kupendana huko kwetu, wameanza kuwa wengi. Mbele hawakukuwaka wengi, kama walikuwaka walikuwa wanajificha ficha, lakini hivi wanaanza kuwa wengi. Unaanza mwanamke anaanza tembea sa mwanaume, ba garçon basha kuwa sa ba fille. Akili zimetekwa, batu wamekuwa bafu bafol. Mungu aturumie sana, tuko naenda pabaya jameni. Kizazi hiki kinatanza kwa Sodoma na Gomora, na ile ndio ilitumaka Bwana anaangamiza Sodoma na Gomora. Maki niko naikala najiuliza mengi. Mbele sikuwa naona mtu mweusi zaidi wanawake wako navuta sigara. Ilikuwa rare maana sikuwa nabaona, lakini hivi nazoona barabara fille noire, binti wa mweusi na iko na sigara hivi bananza vuta. Mbele bakuka banatia mabiju kila mafasi maulimi mawapi, nabo banaanza bitia matatouage, nabo banaanza bitia. Jameni, kupenda penda ovyo binti, manake 18 ans, miaka 18 haikukuwa kitu mbele ya mtoto wa mwabo. Mtoto wa mwabo ku miaka 18 alikuwa nabaki tuko bazazi. Ndiyo inaweza fika wakati wa masomo, anaenda kwa masomo kwa mbali ni tofauti, lakini masiku unaona watoto akishaeneza tu 18 ni kama vile anatoka mu prison, anaenda sasa, anazana njo anakuwa sahuru, njo anatafuta safanya maisha. Hatuna cha kuiga mumambo mabaya, hatuna cha kuiga. Na sisi wazazi tuombe sana batoto yetu, tunaingiliwa jameni na mabunyumba. Tuombe mabunyumba zetu, tunaanza kuiga hata babibi ya bachungaji.
Nikihesabia babibi bachungaji bemi najua bana divorce, banaomba divorce na babwana yabo ba mingi ba mingi kabisa. Mabunyumba wapi? Bunyumba ya batumishi ya Mungu haisimami tena, hewa mbaya, shetani anaingia kabisa. Na ile bitu yabo ya huku bazungu banaanza beba kule kwetu vya ushoga tusa, na banaanza kia tuharibishia mazingira, kutuletea hii ma produit chimique mu machakula bila vikukwaka mbele kwetu Afrika. Ulikuwa unakula chakula unasikia kiko na rehe, kiko na onjo ya mzuri sana, lakini kwetu nako machakula vinaanza kwa vibaya vibaya, banakia kutuharibishia, kuharibu. Maandiko yanasema Yohana 10:10, mwizi haji kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. Maki huku unakulaka chakula huku ya mingi, unaona chakula haina onjo, yaani bimakuku vinavimba vimba, hata samaki hazi maki chakula haina onjo, basharibisha banatiamo mabitu bitu. Wengi Mungu aliwapa akili kabisa, lakini wameitumia vibaya, wameharibu vile vitu ambavyo Mungu aliwatumia, aliwapatia, na wanaanza penda kwenda kuharibisha wengine. Mbele kwetu tulikuwa mzuri sana, lakini wametuharibishia na wanaharibisha mazingira. Ndio kuna kwetu nako pia ile kuharibu mazingira sababu ya kutokujua, kukuwa na tupa masashe kila fasi, kutokujua kabisa na kwetu ni kutokujua, ignorance inatuma vitu vya mingi vinaharibika kwetu. Ile kuharibu mazingira, kutupa masashe kila fasi, mara mauchafu, mara vitu ya mingi vile, na kudanganywa. Tunaanza uana ovyo ovyo, tunaanza pezana masumu. Maki shetani iko mwerevu bandugu. Shetani mwenye iko huku anatumika kufason ya huku, mwenye iko huku Bulaya na mwenye iko Afrika ni ule ule, anachange strategie, anatendea watu kwa akili. Kitu ambacho nilimuomba Mungu ni kusema, Baba, katika siku hizi za hatari, siku za mwisho, tufanyeje? Neno tu ambalo Bwana iko ananipatia kuroho ni kusema kesheni, kesheni. Yaani tusome maandiko, tuombe, tubaki kwenye zamu, tusidanganywe, tuongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona Mafarisayo huko mbele, sasa Bwana Yesu alikuwa anawaambia ya kuwa ni wafungwa, ni vipofu, hawako huru. Wakasema sisi tuko huru, baba yetu ni Abrahamu. Bwana Yesu akamwambia, mungekuwa wana wa Abrahamu mungenijua mimi ni nani. Mungekuwa wana wa Abrahamu mungejua kweli, lakini baba yenu ni Ibilisi, Shetani. Ndani yake hamukwake kweli. Shetani ametesa watu, amepofusha watu. Ni mambo mengi sana, mambo mengi sana. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa moja, bakuu ya ile communauté bakatumaka batu makanisa kwenda kunauliza ase wangapi wanakubali communauté iwe na barikia bachungaji ba homosexuel wala ba lesbienne, batu ya hisia moja moja. Kuko makanisa yenye ilijua kubali, wale bangapi wanakubali bawe na bapastere, kuko bapastere ba homosexuel wala ba lesbienne. Makanisa zima zikakubali, kama makanisa 20 na ngapi njo ilikatalaka, meza mingi njo zilijua kubali, wakasema aba baone kosa. Bamoja wanakuwa wanasema Mungu anapendaka wenye zambi, lakini apendake njo zambi. Utaona mara kwa mara aba banani kuko makanisa zimwa ba ancien ya kanisa, aba ba ancien ba shemasi ba banani, unaweza baambia biko mbaraza mumwe aombe. Mimi siko nasema bote, lakini ba mingi bandugu Mumoya aombe, iko nashindwa hata kuomba. Gisi niko nasema, mi siko na generalize, lakini niko nasema kitu yenyeko kibaya na kinakwaka mara kwa mara. Utaona nafasi moja mubaraza fulani banaambia ancien wala shemasi, tuseme mzee wa kanisa aombe. Unaona kuna shindwa kuomba, hajui hata kuomba. Apare sali ya Baba yetu liye mbinguni, yengine maombi ya kibinafsi itoke ni vigumu. Wala mara kwa mara utaona watu wanatoka mkanisa, pengine wanakimbilia wanaanza vuta sigara Bakristu. Yani utaona makanisa muko tu batu, lakini biko tu. Ukisema anze piga mikono, anze furahi, uoneshe furaha ya wokovu, inakwaza pamoja. Mikono ya shangwe ya kumsifu Bwana, unaona bamwa banakwazika. Utaona batu basemeshe bengine makanisa na banakatala, hatuwezi samehe mtu fulani, hatuwezi hurumia mtu fulani, hatuwezi semesha mtu fulani. Yani utaona makanisa ziko zinaambia mchungaji, siseme zote, lakini jameni, utahubiri nini? Lakini usihubiri juu ya zambi, usihubiri juu ya morale. Yani ukianza ubiri kukemea zambi unakuwa adui. Juu utaona petetre mchungaji ye peke iko tuseme iko divorce, anaishi maisha yenye haiko ya mzuri. Aloho antuka tuko pabaya sana. Mi niko na moyo unaniuma sana, vitu viko vibaya sana sana tena sana. Jameni kesheni, jameni kesheni. Kila wakati babangu alituambiaka mbele akufe, mko mnajitakasa, mnaomba Mungu huruma, mnatubu, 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 mkijua mlikosa mtubu. Tujitakase kila sana, tushike sana tulicho nacho, tusidanganyike. Mahubiri na kwa ya mingi huko, naona batoto yetu hababadiliki, banasema mamoko natuambia vitu ya hivi, mbona bapastere fulani banakuwaka hivi, mbona batu fulani banakuwa hivi, na bengine banakuwa naona kama nitasema jina, sina zoezi ya kusema majina, lakini nasikia kusema hiyo jina. Wamoja wanakuwa wanakamata mfano wa mchungaji, wanakuwa wanakamata mfano wa kama alikuwa mwinjilisi, kama alikuwa mchungaji, mimi sijui, Joyce Meyer. Asisi tunaona gisi alikuwa anajipamba, gisi alikuwaka, lakini alikuwa analisha kundi ya batu. Ndio mfano biko wanatafuta. Hamjui, hamjui byenye biko mwa hii dunia. Haiko sijui mtu na kundi ya mingi anahubiri Yesu njo kabisa alikuwa mkamilifu. Mungu ndio anajua siri, Mungu ndio anajua masiri. Bandugu, mifano ya mingi haiko ya kufata. Shika sana ulicho nacho, yale uliofundishwa na wazazi wako ambao walikuwa wanamwogopa Mungu, yashike tafadhali. Biblia, omba Mungu akupe Roho Mtakatifu, rema ikuangazie, utashangaa, utashangaa. Mimi mara watu wananitafuta wanipati, niko minamupeleleza Mungu sana, na ukimpeleleza Mungu utashangaa, utaona siri za ajabu, utashangaa. Maandiko inashuhudia ya kuwa sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa mbinguni, lakini ni wale wayafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nimegundua ya kuwa kuna wengi ambao wana makanisa ma mega church, makanisa ya mkubwa inayala mamilioni ya watu, lakini wengi ni manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Nimegundua ya kuwa Haiko kuhubiri, haiko kuwa na watu wengi ndio kuko hofu ya Mungu, ndio kuko Mungu wa kweli. Biko na Mungu wao, kuko benye biko na Mungu wao, ndiyo kuko za kuko na watu wengi, na kuna mara ni za kweli. Hatuwezi sema kama kila kwenye kuko watu wengi ni za uongo, hapana, lakini za mingi ni za uongo. Biko na Mungu wao, unadhania ni Mungu wa mbinguni, kumbe haiko Mungu wa mbinguni. Na wengi wanaingia mwa hiyo makanisa, si tu vijana yetu, batoto yetu wanapotea, bana bavuta, hata umuhubiri, hata umwambie, Hata umwambie batoto yetu wapi bamenaswa, bametekwa teka, tekwa mateka ya Yesu tusaidie. Bandugu, vitu ni vibaya, vitu ni vibaya sana tena sana. Watoto wetu, wa ndugu zetu tuliotoka kwetu, tuliotoka Afrika, tafadhali tuige matendo mema, tuige vilivyo vyema, tujiinspire na vilivyo vyema, tufanye kazi, tusome, tupendane, wanawake watii waume zao, wanaume wapende wake zao, yani bajirani baishi kwa amani, lakini tusiige haya mambo mengine ya huku, maana hayamrudishi Mungu utukufu. Mungu awabariki sana.